Ejama mbadala wa Kajala Masanja anaonekana gym this time around akiwa na Konde Boy. Huyu jamaa bana da. Ya kila mwanamke imekuwa kumpeleka gym tu. Jana na juzi kuna hizi story ambazo zilibakia headline sana kwenye mitandao yetu ya kijamii, na watu wengi wakawa wanauliza pia kwamba da, hii itakuwa kweli, kwa sababu ukimtazama huyu Laika kutokea Uganda ni yule yule kabisa Kajala Masanja. Yaani hizi ndo zile kitu ambazo Harmonize huwa anaziaminia. Bana, penda sana nyama nyingi, mchuzi kidogo, Konde Boy, Laika huyu hapa huyu. Bana, imefurahisha watu wengi baada ya stori za Harmonize pamoja na Laika kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini nakumbuka the first time Harmonize taarifa ambayo aliitoa ni kwamba Laika ndiye mwanamke aliyeharibu ile ratiba yake ya yeye kuamua kukaa siku 30 bila kushiriki tendo la ndoa. So alijikuta siku ya 27 yeye na Laika wamevunja amri ya 6, si ndio? So hiyo aliiweka wazi mwanetu, lakini kubwa zaidi tuliona pia Harmonize kwa siku hiyo hiyo ya jana usiku alishare na sisi vipimo vya HIV, akimaanisha baada ya tendo lao ilibidi achukue vipimo cheki na afya kidogo kwamba mambo yanakwenda mswano mswano. Sasa tumjuze tu kwamba mwanetu, ni ukweli umepima na umetuonesha vipimo kama kawaida, lakini ukumbuke tu kwamba baada ya miezi mitatu, si ndio, unatakiwa kurudia tena kupima afya yako kuangalia kama vitu vimekaa mswano mswano. Manake unajua tena unaweza ukapima siku hiyo bana, kumbe wadudu wamekwenda mguuni huku kutembea, so umechukua damu za mkono, itakuwa imekaa vibaya. Bana, mimi sina maana hiyo, just kidding, lakini hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. So huyo ni Konde Boy na hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Kwa maana hii sasa mimi naye tunachanganyikiwa baada ya mrembo Laika kuonekana gym akiwa na Harmonize wakiwa wanaendelea kutest mitambo, labda humuoni Harmonize pembeni kwenye hiyo video ambayo ina trend. Hii sauti na video clip ilikuwa inarekodiwa na Harmonize, yani hii sauti ni yake kabisa. We Hamo, tupige na kitu kizito bana. Ni wakati pia huu ambao watu wengi wanajiuliza kama ndoto ya Harmonize kudate na Hamisa Mobetto inaweza ikatimia ama bro ndio atakuwa amekula za uso. So jamani, kama anatuchanganya hivi, lakini nikujuze tu kwamba hii ni time ambayo watu wengi wanaamini penzi la Harmonize pamoja na mrembo Fiona kutokea Rwanda limetaradadi, lakini Konde Boy ndio kwanza anatuchanganya. We sishikiki, wapi umeshikika? Tumuone tena sishikiki bana, alikuja kasi bidada. Kakutana na Harmonize bana. Mimi nakubali bana, Harmonize since ameanza kuwa na Kajala Masanja anaachana naye hivi. Huyu jamaa bana kama amekuwa mtu wa matukio sana. Anapiga sana matukio dada zetu, tuchanganyia sana mafaili. Halafu vitu vyake vyote ambavyo yeye anatupostia ni zile nyama nyingi. Sasa leo ngoja niwaahidini kitu kimoja, na hili neno mimi nataka mlihifadhi kwa sababu kuna siku I know mtakuja kunikumbusha. Watu wote wa aina kama ya Harmonize, yani mwanaume yoyote mwenye tabia za Hamo hizi, penda sana nyama nyingi muda mwingi. Mwanamke ambaye atakuja kumwoa Harmonize atakuwa ni flat fulani hivi, simple but sure, sio nyama hizo kama watu wengi wanavyotarajia. Halafu hifadhi maneno yangu, ikiwezekana rekodi hapo, wewe ficha sehemu, kuna siku utakumbuka maneno yangu. Bana, haya mambo mengine yanapita tu mzee wetu, mtakuja kunikumbuka bandugu. So Harmonize jana ameshare hii video akiwa tayari jimu na mrembo Laika. Nafikiri hii ndio furaha yake ya sasa hivi Uganda, kama nawaona vile da hivi Uganda, kumbe mambo ya kumuswano bana. Uganda huko da, Uganda mambo yako vele sana huko, inabidi tusogee huko. Diamond Platnumz alijishindia huko Zari the Boss Lady. Sasa inakuwaje tena Harmonize anajishindia Laika, alafu wote ni watoto ambao ukiwatazama hivyo tofauti zao ni rangi tu. Sema Harmonize kajua kuupiga mwingi bana, kwa sababu role model wa Harmonize mara nyingi ametajwa kwamba ni Platnumz Diamond. Basi mimi naamini kweli bana, kama ni role model wake kwenye kila kitu kawa role model bana. Uganda ni aje? Sema Konde bana, tabia tu za kupata watoto wengi ndo hana huyo mwanetu, ila kuhusu mambo fulani freshi da Konde Boy, da Tembo. Hapa ni Tembo na Simba la Masimba Dangote. Mimi najisikia raha sana kwa ndugu ambao tunaendelea kuunganisha East Africa. Kenya fresh pale tumeunganisha na vitu vimekaa sawa. Alikiba safi, Ben Pol kidogo tuvua nguo, lakini Diamond Platnumz pia fresh, tuko na mtoto pale. Konde Boy Uganda inakuwaje? Bana, Uganda kuna namna hapo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi mwenyewe najifikiria Uganda kuna namna. Nitaangalia namna ya kuja kutembea hapa bana. Niandikie ujumbe kupitia press ya maoni, na hii inaitwa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, kazini wako. See you next time.